Hizi kero ni za siku zote, tunapata unafuu kidogo, zinarudi tena, tunapata unafuu, zinarudi tena. Mmeona TASAC ambayo alikuwa anachelewesha vile vile urasimu wameondolewa sasa hivi kuondoa mizigo bandarini, na yote hii tumeifanya ili biashara ziwe rafiki Tanzania, kupunguza mzigo kwa mfanyabiashara, lakini kupunguza mzigo kwa mlaji. Gharama za bandarini za meli ikichelewa kutoa mzigo zikipanda, mlaji ndo anakuja analipa. Kwa hiyo TASAC wameshaondoka. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maamuzi ambayo aliyafanya. Sasa hapa Dar es Salaam katika jimbo letu hatuna migogoro ya tembo kula mazao yetu, hatuna migogoro ya bei ya pembejeo pamoja na mbolea, hatuna migogoro ya mipaka kati ya wafugaji na wakulima. Hapa ni biashara na urafiki kati ya serikali na mlipa kodi ambaye ni mfanya biashara. Sasa ikiwa mteja ameshanunua mzigo wake, yuko hotelini bado anasumbuliwa, kama kweli kunatokea tatizo la wizi au sababu maalum mtu asumbuliwe, hiyo hatuwezi kuliingilia. Lakini kama ni mtindo tu wa kuingia hotelini na kusumbua na kuharas wafanyabiashara, hasa hawa wanatoka nchi za jirani, soko litakufa hili na litaendelea kuharibika. Tuwe wazi na sisi wote tuwe wazalendo kwenye kulipa kodi, lakini mtu asionewe kwenye kulipa kodi au mtu asibambikiziwe kodi ya kumfanya akaumia. Jana mmemsikia Mheshimiwa Rais anataka Dar es Salaam iwe kitovu, na kitovu cha Dar es Salaam kitaanza Kariakoo na kwa kuboresha miundombinu. Sasa tuna mradi wa kilomita 56 katika jimbo letu. Huu mradi unafanyiwa kazi. Pamoja na hayo, Mungu amejalia tumeomba pesa za ziada. Maana diwani kasema mradi wa DMDP hapana. Kuna pesa za ziada ambazo tumepewa na Mheshimiwa Rais. Tutaanza baadhi ya barabara, na nikamwambia mratibu katika barabara zote tutazoanza pa Kariakoo, nilimtajia barabara kwanza. Mratibu upo? Njoo njoo hapa. Huyu ndio msimamizi wa barabara za TARURA. Kwa hiyo Bwana Mkinga, karibu. Sasa waambie hawa ndio wanatoka mjini wote hawa. Hata wewe unakuwa mjini na hao. Kwa sasa waambie mipango ya barabara hii na barabara zingine hapa Kariakoo.
Tukianza na barabara hii ya Raha, tarehe 20 mwezi wa 8 mkandarasi atakuwepo hapa, na kipande hiki chote tunakitengeneza kwa kiwango cha zege, kiasi kwamba hamna maji ambayo unaweza kuwa yanaendelea kutuama hapa, na hii hali haitakuwepo. Lakini